Sasa hivi tuko mbioni mbioni kwenda kufunga mwaka, au sio?
Kabisa.
Na stori ni nyingi sana kutoka kwa mastaa, kwa sababu sasa hivi tuko mwishoni kabisa msimu huu, tunaelekea katika msimu wa mwaka mpya, au sio?
Yeah, kabisa kabisa.
Na kama na kumbukumbu vizuri, mwanadada Zarina Hassan ni moja kati ya watu ambao wametuahidi kwamba mwaka 2020 basi ndo mwisho kabisa wa kumwongelea kwenye mitandao ya kijamii, au sio?
Kabisa, inaonekana anataka kubadilisha system ya maisha. Zari the Boss Lady ameamua kabisa abadilishe system yake ya maisha. Unajua Zari ni mtu ambaye ameshazoea kuonyesha vitu vyake, kila kitu ambacho anakifanya anakionyesha.
Kweli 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 kweli.
Watu wanafahamu sasa hivi anafanya nini, wanafahamu sasa hivi anamiliki nini, nyumba yake amehama au hajahama.
Kweli. Kweli.
Kwa kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kwenye media sasa hivi, kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, anasema kwamba sasa hivi atabaki kuwa private.
Kweli. Kweli kabisa. Na Zarina Hassan kwa sasa hivi hayupo tena South Africa, bali yupo nchini kwao Uganda. Lakini stori kubwa ni kwamba mwanadada Zarina Hassan watu wengi wanaonekana kumvagaa kule na kusema kwamba aha, kumbe vitu vyote ambavyo bado namiliki ni vya Ivan. Unaona ya, kwamba anadai kwa watu wanadai kwamba vile vitu vyote ambavyo tunaviona hapo kwenye hiyo video hapo design kama Zarina Hassan yeye hana mchango wowote ule, lakini hivyo vitu vyote kaweza kulisi.
Kabisa, yeah. Kabisa.
Na mbaya zaidi, unajua kuna gazeti moja ambalo limepata fursa kule Uganda, limeweza kufanya naye interview, si ndivyo?
Kabisa, yeah.
Ameweza kufunguka mambo mengi sana. Gazeti lenyewe ndo hilo hapo kama unavyoliona, hilo ni moja kati ya gazeti ambalo ni maarufu sana kule nchini Uganda. Limeweza kufanya mazungumzo machache na Zarina Hassan na kueleza kwamba ile skendo kuhusiana na hivyo vitu kwamba ni vya Ivan ina ukweli ndani yake au la hasha.
Kabisa, yeah.
Zarina Hassan kitu ambacho alikijibu ni kwamba vile vitu vyote ambavyo tunaviona hapo hajalisi.
Kabisa.
Unaona kwamba hajalisi kutoka kwa mumewe yule Ivan, lakini hivyo vitu vyote amesema kwamba yeye amevitafuta kuanzia mwanzo, yani kuanzia kwamba hamna chochote kile, amesema kabisa hivyo vitu vyote kavitafuta na ameweza kuvipata, au sio?
Yeah. Ivan. Kama utakuwa unafuatilia Zari the Boss Lady, kuna exclusive interview moja nishawahi kuangalia. Zari akasemaga yeye na Ivan walioana alikuwa na miaka 21.
Alikuwa mdogo sana sana sana.
Akasema kwamba alikuwa mdogo of course, na kama utakumbuka pia kuna mwanaume mmoja hivi ni anaitwa ni MC mmoja hivi kutoka kule pande za Uganda pia, anasema aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi kipindi hicho Zari akiwa na miaka 18.
Sawa sawa
Akasema yeye ndo wa kwanza kudate na Zari.
sawa kabisa.
Akasema
Manake ndo aliyemtoa bikira.
hatuwezi kusema exactly kama alimtoa bikira yeye, lakini akasema kwamba yeye ndo mwanaume wa kwanza kudate na Zari. Akasema kwamba akamtoa nyumbani kwao Zari, akaenda naye mjini.
Sawa, akiwa na umri wa miaka 18 hapo.
Kabisa, akasema akaenda naye mjini, lakini Zari baadaye, si unajua tena Zari ni mtoto mkali nini.
Kweli kweli
Akasema Zari changamoto yake kubwa ni kwamba alikuwa akimpenda mwanaume ambaye yeye anamtaka, akawa anatoka naye, ndio issue ikamfanya jamaa akashindwana naye.
kweli.
Baada ya kushindwana na yule jamaa ndo akaanza kudate sasa na Ivan the Don.
Kwa hiyo inaonekana kwamba Ivan the Don manake alianza kudeti na Zari kipindi Zari yuko katika mahusiano na yule jamaa, au sio?
Yeah. Wakati ameachana na yule jamaa sasa, yeah.
Okay, okay.
Sasa baada ya hapo Zari akasema kwamba alianza kudate. Of course Zari hajasema hicho kitu, lakini hiyo ni moja kati ya kwenye fukunyuku ambazo tumezinyaka, au sio?
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Lakini Zari aliwahi kusema hivi, yeye na Ivan wameoana kipindi hicho alikuwa na miaka 21, akasema alikuwa na haso naye, akasema nimekaa na Ivan kwa miaka 2 sina kitu chochote, yani hatuna kitu chochote, lakini miaka 2 kipindi hicho alikuwa hawana mtoto, kuanzia akiwa na miaka 21 mpaka akiwa na miaka 20, akiwa na miaka 23 ndo akaja kujifungua mtoto wake sasa, huo mtoto wake wa kwanza sasa, ambaye sasa hivi ni yule mtoto mkubwa kabisa unamfahamu wa Zari kabisa ya.
Sawa. Miaka miwili. Sawa. Kwanza. Yule mrefu yule.
Akasema kwamba ndo akamzaa huyo mtoto. Kwa hiyo akasema kwamba kipindi hicho alikuwa anahangaika sana yeye na Ivan the Don, walikuwa wanatafuta pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akasema kwamba aliweka malengo tu kwamba maisha ambayo anaishi sasa hivi aje kuyaishi. Kwa hiyo alikuwa anahangaika, ana hustle na vitu kama hivyo, ana hustle na Ivan. Akasema Ivan ni mtu wa show off tangu kipindi hicho, yani kuliko hata Zari kipindi hicho. Kwa hiyo akasema kwamba watu walikuwa wanajua kwamba Ivan ni star, lakini pia hawajui kwamba Ivan hana hela.
Sawa.
Na Ivan alikuwa anajaribu ku maintain ile status ya kuwa star, unajua
Okay. Lakini kipindi hicho hana hela.
hana hela, ila alikuwa tayari ni ameshaanza kuwa star.
Sawa.
Kwa hiyo alikuwa anafanya show off nyingi sana. Unajua ukiwa star afu hauna hela, unajua jinsi gani ambavyo maisha yako yanakuwa, eh?
Yeah. Yeah, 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 yeah.
Yaani unakuwa na show off nyingi sana kwa sababu itabidi uishi star afu hauna tena hela. Kwa hiyo akasema kwamba yeye amehangaika na Ivan from the scratch, yani kutoka sifuri mpaka wakafanikisha wakafika sehemu fulani pakubwa sana.
Kweli. Sawa. Sawa. Sawa.
Akasema hata kile chuo cha South Africa walikuja kujenga kipindi hicho ilikuwa ni Mjengo mdogo tu, madarasa mawili tu.
Sawa.
Walianzisha hivyo hivyo chuo kidogo kidogo tu mpaka sasa hivi na magorofa kama mangapi hivi juu.
Sawa, sawa.
Kwa akasema kwamba maisha ambayo watu wanayaona kwake ni maisha ambayo yeye alianza nayo, yaani alianza kuyatafuta kitambo. Ndio maana watu wanamuona sasa hivi anafanikiwa na vitu kama hivyo.
Sawa.
Kwa maisha yale ni kwamba ameyatafuta mwenyewe, ndio maana anasema kwamba kutoka kitambo.
Toka kitambo.
Kwa hiyo yeye ya
Toka wako na Ivan, kwa maana yake Ivan alikutwa ni mtu ambaye ni wa show off, lakini alikuwa bado hana hela.
Show off. Alikuwa bado hana hela, lakini wakaamua kuhaso naye wote, wakatafuta pesa kwa pamoja, wakati huo pia wanaendelea kuzaa na vitu kama hivyo.
Sawa. Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa ndio maana unakuta Zari huwa mara nyingi ni mtu ambaye anaonekana kabisa akiwa anaonesha dhahiri kabisa kwamba hata show off zile ambazo anazifanya anazipenda, lakini pia yawezekana ameziiga kutoka kwa Ivan the Don.
Okay, kwamba mume wake huyo aliyekuwa mume wake wa zamani design kama ndo aliyemfundisha hayo maisha ya show off, au sio?
Kabisa, yawezekana kabisa. Akasema kwamba Ivan alikuwa mtu wa show off sana, watu wanampenda nini Ivan nini nini nini, lakini hawajui nyuma ya pazia kumbe Ivan hana pesa.
Sawa.
Unajua, ndio kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kwa upande wa Zari the Boss alichokizungumza kwenye exclusive interview.
Sawa kabisa. Na ndio maana hata sasa hivi Zarina Hassan anapokuwa anaonyesha zile mali zake, alafu design kama watu wanasema kwamba zile mali karithi, ni kitu kinachomuuma, unajua ni kitu ambacho kinamuuma kwa sababu anajua kabisa uchungu wa zile mali alipozitoa, si ndivyo?
Kabisa.
Alafu akizingatia sasa maneno anapovuma kwamba zile mali karithi, lazima kitu kinauma, si ndivyo?
Kabisa, yeah.
Yeah, imagine kama ni wewe kitu chako ambacho umekitafuta kwa muda mrefu, alafu mtu tu from nowhere anakuja kukwambia kwamba hizo mali umerithi, ni kitu ambacho kinauma kweli kweli. Sasa kaweza kulielezea hilo gazeti la huko Uganda, ameweza kuweka wazi kwamba zile mali ambazo tunaziona si kwamba amelisi, ila ni kitu ambacho kakitafuta mwenyewe kabisa from the scratch, si ndivyo?
Kabisa, yeah. Amekitafuta mwenyewe from the scratch.
Yeah, na vitu kama vile.
Ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho mitandaoni, of course mashabiki wa Zari watakuwa wanafuatilia, watakuwa wanajua hicho kitu labda au la.
Naam.
Zari anasema yeye sio kwamba anafanya tu show off. Unajua kuna wengine wanasema kwamba Zari anadanga na vitu kama hivyo na
Kweli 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 kweli. Na hata zile video ambazo aliweza kuzitoa yeye na Kothe, msanii wa Kenya, aliweza kusema kwamba wasimuite malaya kwa sababu hawajui familia yake inakulakulaje.
Yeah, kabisa. Kabisa ni kitu
Wasimuite kahaba kwa sababu hawajui yeye anapataje pesa, si ndivyo?
kabisa, Sana.
Zari ni mfanyabiashara, anahangaika kila siku kuhakikisha kwamba familia yake pamoja na yeye mwenyewe wanaishi maisha mazuri, si ndivyo?
Sana sana.
Kwa hiyo mtu anapokuja na kusema kwamba yeye anadanga na vitu kama vile, lazima ipeni, au sio? Na Zarina Hassan kwa sasa hivi yuko kwenye ndege anarudi South Africa.
Kabisa.
Amekaa kwa muda mfupi sana, au sio?
Sana, amekaa muda mfupi, na wengine wakasema kwamba labda alikuwa anajisogeza Tanzania ili aambiwe aende Kigoma.
Uganda.
Unajua mashabiki bwana wanachokonoa chokonoa.
Sana sana sana. Kwa hiyo watu wameenda nyuma wakarudi mbele wakasema mbona ameenda Uganda chapchapu hivi alafu bila taarifa.
Sasa hivi kipindi
Unajua ni kama vile ameshtukiza.
kabisa.
Yani watu tulikuwa tuna hili wala lina, kwa sababu Zarina Hassan toka alipoahidi kwamba mwaka huu ndo mwaka wake wa mwisho, si ndivyo? Mwaka wake wa mwisho kabisa kuonekana mitandaoni.
Mitandaoni kabisa.
Kwa hiyo watu walionekana kutomfuatilia. Lakini baada tena akaja kusanua pap, nipo Uganda, akaonyesha na nyumba watu wakasema mbona kaenda Uganda ghafla?
Alafu anaonyesha na nyumba, magari, unajua?
Unaona?
Kabisa.
Alafu sasa hivi kakaa siku mbili Diamond Platnumz ameelekea Kigoma, ameamua tu arudi. Sasa watu wakasema ameona hapa haitwi.
Hapo haitwi, mbona kama kimya hivi? Of course unajua watu wana mambo mengi sana, lakini ndo kama hivyo.
Sana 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 sana.
Zari yupo kwenye ndege sasa hivi anarudi zake, amepiga picha akiwa na kwenye ndege, ameweka kwenye Insta story yake nini, akasema kwamba yupo anaelekea nyumbani kwenye pozi fulani.
Ya, na watoto wake wale. Anarudi nyumbani.
Unajua jinsi gani Zari ambavyo huwa anapendeza
Ya, ni mdada fulani hivi ambaye tunaweza tukasema kwamba ni mzuri, na mtu yoyote akibisha kwamba Zarina Hassan sio mzuri alafu we ni mwanaume utakuwa na tatizo.
Sana sana sana. Atakuwa ni tatizo.
Yaani lazima Zari ni mzuri.
Tatizo. Zari ni mzuri.
Zari ni mzuri, ni mwanamke mwenye akili. Unajua si tu uzuri wa mwili lakini pia ni mzuri hata katika ubongo wake, akili.
Kabisa. Yaani ana vitu vingi sana.
Ana vitu vingi. Na kama na kumbukumbu vizuri hata kipindi kile yuko na Diamond, Diamond mwenyewe alikuwa anamappreciate huyo mtoto.
Sana sana.
Alikuwa anasema kabisa kwamba anajivunia kuwa na mwanamke ambaye 200 300 hazimpigi chenga.
Kabisa.
Unaona? Na akaweza kusema kwamba ni mwanamke pia mwenye akili, kanizalia watoto na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye watu wengi wanamuheshimu, ana vitu vingi.
Ana vitu vingi.
Na Watanzania wengi wanadai kwamba mwanadada Zarina Hassan, hasa kwa wale wanawake, kwamba amewafungua akili.
Yeah.
Pale mwanzo wanadai kwamba pale mwanzo wanawake wengi wa Kitanzania walikuwa wanatoatoa mimba, wakidai kwamba wenyewe ukizaa unapoteza ustar.
Kabisa. Kabisa.
Lakini Zarina Hassan ana watoto watano lakini bado ni star.
Kwa hiyo inategemeana tu na wewe unavyojitunza. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba mwanadada Zarina Hassan ana uzuri kwenye kila engo.
Unajua ndio maana unakuta sometimes pia unajua wadada wengi wa Bongo ambao wanatufuatilia wengi wanampenda sana Zari.
Sana, sana,
Na hata kwenye comment hapo utaona jinsi gani ambao watashusha comment zao wale ambao wanampenda Zari. Na wanaamini kwamba Zari ndo alikuwa ni mwanamke sahihi Kuolewa na Diamond Platnumz.
kwa Diamond. Nakubali.
Sasa kama unafikiri na wewe pia kwamba Zari alikuwa ni mwanamke sahihi wa kuolewa na Diamond Platnumz au hakuwa mwanamke sahihi, dropisha comment yako hapo chini ili tuweze kujua ukweli uko vipi. Ili tuweze kujua ukweli uko vipi kwamba je, Zari the Boss Lady alikuwa ni mwanamke sahihi sana kwa Diamond au vipi? Kwa sababu anapendwa sana na mashabiki. Hebu wanaompenda Zari the Boss Lady, tudondoshe comment zetu hapo chini, unakuwa umetisha kinoma noma.